Anajua mwenyewe alichokifanya. Alikuwa na nafasi nzuri ya kuweza kupata bao, lakini alichokifanya anakijua yeye mwenyewe. Isaac Owang ameamua kutoa ule mpira nje. Alikwenda kuushika ule mpira na kutengeneza faida kwa upande wa Kogalo. Anajaribu kutamaliza bila tena kwa Paul Ochuoga. Anazunguka na bila tena kwa Ochuoga, Paul anadhibitiwa. Mwamuzi anasema kazi ni kwenu sasa, anabambatiza tena mpira unaachwa na kwenda nje. Na moja kwa moja kwa mpira kurushwa kuelekea katika lango la Gor Mahia. Mashabiki wa Kogalo wamejitokeza katika uwanja huu wa Kigali Pele. Wanaondoka na mpira sasa Gor Mahia anajaribu kutamaliza mpira vizuri tena kuondoka na mpira kwanza Ebeneza anakwenda na mpira. Anadhibitiwa Ebeneza. Wanajaribu kucheza sasa Vipers. 1 2 3 atafanya nini? Bomboa. Anapiga pasi wepe tena kwake Faruku Mia, anakwenda mpira Faruku Mia. Anakutana na kitasa kile Faruku. Mwamuzi anasema chezeni mpira. Hasley. Mpira chokifanya na kijua mwenyewe. Hasley Ocheng. Kuna shuti na kijishuti. Unaitwa Isha Mshama anasema hivi, anasema Heri si Saidi na kuomba ufanye kitu kwa huyu Faruku. Unajua Faruku ana miaka mingapi? Oh, babu anakimbia vile tena kwa Milton Karisa. Yaani Faruku Mia eji imeenda miaka 36 sasa 37. Wewe unataka aje kuzeekea jangwani? Watu wenyewe mnakaa jangwani. Alafu unataka aje kuzeekea pale pale. Umeriko mpira ni moja kwa moja kwa upande wa Gor Mahia. Brighton Onyona anajaribu kutambaliza mpira kwa uzuri sana kwa Nabii John cheze mpira. Ebenezer Oran anajaribu kutambaliza kandanda, imefika tena kwa Frank Odhiambo. Anaondoka na mpira tena kwa Frank, anakwenda na mpira Frank Odhiambo. Anagusa katikati ya dimba, arudisha tena mpira ule. Odhiambo Frank anajaribu kutambaliza mpira kwa uzuri sana kwa Lawrence Ocheng. Lawrence anakutana kitasa cha Faruku Mia, anajaribu kuacha mpira kwake tena kwa Joseph Melvin, anaingiza cross, weka mpira kwenye deep freezer. Isaac Owanga anapoteza mpira ule. Wanacheza wenyewe sasa Gor Mahia. Kibwage mashariki mwa uwanja, Po Ochuoga aregeza cross moja ndefu sana kwa ajili ya kukimbilia mpira Hansel Ocheng, lakini anakwenda kukamata mpira mlinda mlango Louis Mbaba wa Vipers. Anauanzisha ule mpira laka laka ajaribu kutakata sasa kifutu. Anaambiwa twende. Milton Karisa akatoa pasi mbovu. Anaweka tena mpira Milton Karisa anawekwa chini. Mwamuzi anasema ipigwe foul moja kwa moja kuelekea katika lango la Gor Mahia. Alikwenda kucheza madhambi Hansel Ocheng. Anaambiwa chezeni mpira. Unaitwa Messi anasema mbona sioni live? Hii ni redio, redio na live wapi na wapi? Hii ni redio, redio na kuleta matangazo kwa njia ya redio. Tofautisha. Unaitwa Joshua anasema tuataka mabao sio ba, haya bwana sawa. Unaitwa Collins anasema Kogalo top of the table, na ni lazima. Anakwenda kuchukua mpira ule mlinda mlango wa Vipers Louis Mbaba anajaribu kutabariza. Paulini ambia twende. Panuel Hilali mashariki mwa uwanja. Ashraf Mandela anadhibitiwa kwa uzuri sana kwa Lawrence Ochengo, anaondoka mpira Gor Mahia, anapiga mpira mmoja mrefu lakini anasema kwa uzuri sana huko. Inajaribu kukanyaga Mario na Iwai tena kwa haya. Naambiwa twende. George Amono wanaondoka Gor Mahia. Lawrence Ocheng. Lawrence anajaribu kupiga vipasi, mpira ufika mrefu sana kwa ajili kukimbilia George Amono. Anawacha mpira unakwenda moja kwa moja nje. Mpira unakwenda nje na kuwa ni goal kick na faida kwa upande wa Vipers. Taka kufanya kitu George Amono. Kipindi hiki cha pili dakika ya 55 zimekwisha ondoka. Unaitwa Eriki anasema mambo vipi kaka, kama kawa. Eriki anasema mambo vipi kaka, kama kawa, ula ula. Wanasema boli liendelee kutembea. Mechi imekuwa ni nzuri sana kipindi hiki cha pili. Moja kati ya kitu ambacho tunakipata zaidi ni namna ambavyo timu zilivyokuja. Gongo mpira moja mrefu kwa Parasa kwa Kotosa, lakini anasema kwa uzuri sana kwa haya. Anaambiwa twende sasa na ukimbilia ule mpira kama Taiwai. Isaac Owang anachelewa. Anajaribu kutokea na kutaka kwenda kufanya jambo. Isaac Owang, lakini ndio hivyo, bado umiliki wa mpira moja kwa moja kwa upande wa Gor Mahia wa Vipers. Milton Karisa anachelewa. Anaambiwa nyanyuka mzee wetu, tucheze mpira. Sogeza mpira katikati ya dimba sasa. Lawrence anakwenda na mpira. Lawrence anafanyiwa madhambi na mwamuzi anasema nimeiona hii. Mwamuzi anasema hii nimeiona. Anamwambia Lawrence Ocheng ulikwenda kuchezewa madhambi.
Anaambiwa Lawrence Ocheng ulikwenda kuchezewa madhambi